Baada ya leo kuanza mazoezi na vijana hao wa Jangwani.
Kwanza kiasi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama na kweli nimejiunga na timu leo. Tumefanya mazoezi session ya jioni pamoja na wachezaji wangu ambao wako kambini kwa sasa, na kuna baadhi ambao wako timu za taifa Kongo na vile vile Rwanda na ni Burundi, kwa sababu kuna wachezaji wameitwa katika timu za taifa. Kwa hiyo tulionao hapa tuko nao kambini na wako kambini, kwa kweli wanaendelea vizuri. Na siku ya kwanza nimeenda nimeona kwamba wana hali hiyo, wana mwitikio. Kwa hiyo nadhani kikosi kikikamilika tutakwenda na programu vizuri sana.
Jana katika taarifa ambayo afisa wa uhamasishaji wa kikosi hicho Antonio Nugaz alitanabaisha kwamba jana mlikuwa mnakubaliana baadhi ya vipengele katika mkataba huo. Pengine ni vipengele gani hivyo kocha Mwambusi? Manake mechi 11 zimesalia ligi kuhitimika.
Kama ulivyosikia mimi ni kocha wa muda, caretaker coach kwa kipindi hiki ambacho tunakwenda kumalizia ligi. Kwa hiyo niko Yanga na nilikuwa na mkataba na Yanga, kwa hiyo ni mambo ambayo tulikuwa tunawekana sawa kwa sababu ya hizo mechi ambazo ziko mbele yetu, pamoja na kuhakikisha tunafanya vizuri katika mechi ambazo zinatuandama hapo usoni.
Na ukisikiliza baadhi ya wadau wanatanabaisha kwamba mzigo huu ulioubeba ni mzigo ambao ni mzito, Mwalimu Juma Mwambusi.
Yeah, of course hakuna kazi nyepesi. Kama kazi nyepesi basi labda hata kulala na kwenye kuna kwa shida, lakini kikubwa sisi walimu wajibu wetu ni kuhakikisha unapambana na changamoto zote, kwa sababu tumeshatoka na kazi hii ya mpira muda mrefu pamoja na mazingira ya tofauti ya kufanyia kazi. Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu tuna kazi ngumu ya kufanya basi wewe kama mwalimu useme mimi siwezi au sifanye nini. Hapana, sisi walimu tunakwenda kupambana kuhakikisha tunafikia lile lengo ambalo tutakuwa tunalidhamiria.
Mwalimu, niliwahi kukuhoji na ulinihakikishia kwamba kati ya makocha wakuu wote uliofanya nao kazi hujawahi kugombana na mwalimu yoyote akiwemo Hansi Lwandamina, lakini hapa katikati mengi yamesemwa kwamba wewe na Kaze mlikuwa hamna maelewano. Naomba lithibitishe hili mwalimu.
Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu yangu za msingi nilizoondokea ni ipi? Ni matibabu ambayo yalikuwa na muda wa kuweza, lazima uachane na kazi ya mpira. Kwa hiyo utakuta barua walioipata viongozi wangu mwezi wa kwanza ni kwamba ni matibabu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa barua imetoka tarehe za mwishoni mwezi wa 12, lakini tarehe 4 ikawa imeweka msisitizo baada ya kwenda hospitali kwamba huyu mtu sasa daktari kasema anatakiwa apumzike. Kwa hiyo tuliheshimu uamuzi wa daktari na kwamba matibabu yafanyike wakati wewe haupo kwenye shughuli ya mpira. Lakini tunapokwenda na nafanya check up, daktari ndio anatoa uamuzi tena kwamba unaweza ukaendelea. Kwa hiyo sina shaka kwa sababu daktari aliyenitibu na hali yangu naiona iko nzuri. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, hakuna kugombana na mwalimu yote. Kama nilivyokuambia kawaida yangu, siwezi kugombana wala sitogombana na mwalimu yote, awe msaidizi au wangu mimi au mimi namsaidia yeye. Kwa hiyo hilo kwangu halina shaka, kwa sababu kazi yangu ni zetu professional. Ukifuata zile ethics za profession huwezi kugombana, kwa sababu kila mtu ana mipaka ya kuweza kufanya lile analotakiwa.
Na, na je, ligi ikimalizika utasalia hapo hapo Jangwani? Manake mwalimu mkuu anakuja na wengi wanatanabaisha kwamba una vigezo vya kuwa mwalimu mkuu Juma Mwambusi.
Hilo ni kubwa na huwezi kujua labda mambo mengi tulikubaliana, kwa sababu utakuta hata awali pale mimi nilikuwa nasema sasa nakwenda kuwa kocha mkuu, lakini kuna mambo ambayo yalikuwa kwenye makubaliano ambayo huwezi ku expose. Kikubwa ni kwamba nafasi ya kuwa kocha chief coach, kwa sababu nishakuwa chief coach katika timu nimefundisha, kwa hiyo hiyo kwangu sio kitu kigeni. Lakini vile vile unapopata watu wengine hawajui mazingira, wanataka kujua mazingira ya Tanzania na wanataka mtu ambaye mzoefu na anaweza kufanya kazi ya ukocha, wanakuomba kwamba bana tusaidie kwa sababu ya hii kitu, kwa sababu tunataka experience yako, tunataka na watu wengine wazoee mazingira. Kwa hiyo hakuna tatizo hilo la kwamba kama ni nikimaliza msimu akaja kocha mwingine na benchi lake, si okay, hakuna tatizo vile vile.
Haya ni kocha Juma Mwambusi huyo, kocha wa muda wa Yanga akifunguka mengi kweli kweli, na hii ikiwa ni mara ya kwanza tu toka mara baada ya rejee akiwa katika likizo ile ya ugonjwa.
Ya, sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Na mwenyewe aliomba ili kuweza kwenda kujitibia, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, imebidi arudi kuweza kuendelea kulisongesha jahazi la wanayanga. Mengi zaidi pia amezungumza, alikuwa akizungumza huko nje kwamba huenda hakuwa na maelewano mazuri na aliyekuwa kocha ambaye hayupo sasa hivi Cedric Kaze, lakini pia ameliweka hilo sawa, hakuna chochote kati yake na yuko tayari pia endapo msimu ukimalizika basi wakiwa wanamhitaji anaweza kuendelea pia na Yanga, si shida kwake.
Kabisa.